Naam.
Kwa sababu Vladimir Putin hawezi kuingia kwenye mazungumzo tena na Zelensky ama na Marekani, kwa sababu Marekani na Zelensky wameshavunja mikataba yote ambayo ilikuwepo, yote wameshavunja. Alafu wameshavuka ile deadline, yani ile deadline, semeni ule mstari mwekundu ambao Putin alikuwa ameweka, wameshavuka.
Okay.
Kwa ndo sasa hivi pale Urusi alipo, yupo katika stage ya kwamba show no mercy. Show no mercy.
Okay. Messi.
Yani kwamba sasa hivi sasa ni kwamba alizungumza Dmitry Medvedev akasema kwamba hakuna haja ya yani mazungumzo yashafutwa.
Okay. Okay.
Ile nafasi ya mazungumzo ilikuwepo mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza ilikuwepo. Lakini Putin aliifuta baada tu Putin kujiondoa kwenye mkataba wa New START wa kudhibiti makombora mabomu ya nyuklia duniani, na akafuta na akajiondoa kabisa, hayupo.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa sababu gani? Zelensky alishaambiwa asije akashambulia mipaka ya Urusi.
Ndio.
Mwaka jana kuanzia mwezi wa 8 wa 9 alianza Zelensky kushambulia mipaka ya Urusi.
Ndio.
Okay, akaambiwa kwamba Marekani wasipeleke silaha, wasipeleke silaha nzito nzito ama wasisapoti Ukraine kwa kuipa silaha kubwa kubwa kama ile mifumo ya ulinzi HIMARS, CMMI, sijui nini Patriots, hiyo si Storm Shadow kutoka Uingereza. Aliwaambia hizo silaha kubwa kubwa zisiingie nchini Ukraine, zimeingia na zimeiadabisha Urusi vizuri tu.
Ndio.
Sasa wamevuka ule mstari mwekundu ambao Urusi alikuwa ameuweka, wamevuka ule mstari mwekundu. Unapovuka mstari mwekundu ambao Urusi ameweka, kinachofuata hapo ni hakuna mazungumzo tena. Ni Urusi sasa yeye, Urusi sasa yeye. Sasa Urusi sasa kukunyoosha wewe inavyotakiwa mpaka pale ambapo Mungu atakapoamua yeye mwenyewe, Mungu atakapo, maana sasa hivi ni Mungu ndo atakayeamua.
Okay.
Kwamba sasa nani, maana si nani ni nani?
Yes, nani nani?
Sasa hivi maana sasa hivi sasa tulipo ni kama nani ni nani sasa. Sio, umeelewa? Na pia vile vile lengo la magharibi, nia ya magharibi haikuwa njema kwa Urusi.
Ndio.
Nia, unajua wale watu ni watu ambao ni wataratibu, afu ni watu fulani hivi wa Mungu, sawa eh? Yaani watu fulani wataratibu afu ni watu fulani hivi wa Mungu sana.
Ndio. Wale wa nani?
Yaani sasa hivi ukisema Warusi eh?
Ndio.
Ukisema taifa la kimungu sasa hivi unazungumzia Urusi, wala sio Israeli tena, wala sio Marekani, wala sio Roma.
Naam, sawa sawa.
Kusema taifa ambalo kidogo nafuata misingi ya kimungu basi ni Urusi, sio Israeli tena, sio Roma tena, wala sio Marekani tena, wala sio Urusi, ndio taifa la kimungu.
Sawa.
Sasa iko hivi, kwa kuwa wamevunja yale zile taratibu, wamevuka mstari mwekundu, wamepeka mandege mavivu, wamepeka maslaha kubwa kubwa nyingi nyingi tu, umeona?
Ndio. Ndio.
Maana sasa hivi Zelensky ana aina 700 ya silaha. Sasa hivi Zelensky katika ranking, ukimwangalia vizuri katika ranking vizuri, huenda kama yupo kwenye top 10 duniani au top 20.
Aha.
One of the most and powerful country duniani anaweza kawa Zelensky jeshi yupo pale.
Ndio.
Kwa sababu si wanaangalia unamiliki nini, operation ulizozifanya zimefeli zipi, ndicho wanachokiangalia.
Ah, okay. Sasa China kwa nini wanamwekaga wa pili wakati wa tatu? Kwa nini mbona hajafanya operation kubwa?
Bajeti ya uchumi wake ni kubwa, jeshi lake ni kubwa, na teknolojia pia nayo kubwa, intelligence ambayo nayo pia ni kubwa, na uchumi wake ndio vinampa, lakini operation ni zero.
Naam. Yes, operation mimi sijaona
Alipaswa kuwa wa pili.
bado naona yuko wiki sana mimi binafsi.
Unajua alipaswa kuwa wa pili na sio watatu.
Ndio.
Maana sasa hivi ukimtoa Marekani anafuta Urusi, baada ya Urusi ndio tena ni kwamba amejitahidi, lakini alikuwa wanne.
Ndio.
Umeona? Ndio inakuja sasa ndio China, ndio baadaye hapo ndio kuja United Kingdom na mataifa mengine.
Ndio.
Sasa hoja yangu ni kwamba ni hivi. Unajua ile kwamba Putin huwa hasamei.
Okay.
Sasa ishi huko sasa. Wanasemaga vijana sasa hivi unataka uishi humo yani. Kwamba ufahamu ya kwamba wanaposema uishi humo katika huo msemo wa Putin hasamei tukae katika huo msemo. Maana ni kwamba Vladimir Putin hanaga msamaha.
Sawa.
So unaelewa hapo?
Naam.
Sasa jiulize Zelensky amemkosea Putin katika level gani? Kama Prigozhin mwenyewe hakusamehewa. Prigozhin ameuawa.
Ndio.
Na ameuawa ndani ya Urusi. Na wala hakuna hamna namna, hamna kuficha ficha kwamba aliyemuua ni nani, ni serikali ya Urusi ndio imemuua.
Serikali imeamua.
Ni serikali ya Urusi imemuua. Sio Vladimir Putin, ila ni serikali imemuua. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Nilikuwa nasema, nilikuwa naeleza kwamba watu hapa hakunielewa, akasema hivi. Huenda Vladimir Putin hajahusika na mauaji ya Prigozhin, lakini serikali yake imehusika.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Mfalme akasema fulani ananisumbua. Anavyoambia nyie marafiki zake bwana, I say, yani mfalme anaongea hapo. Unajua fulani ananisumbua sana. Anamaanisha nini?
Andore.
Ili awe na nini? Awe na amani.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Hizo principle tangu zamani. Anamwambia yule fulani au ndo mambo ya zamani. Daudi anasema amemtamani mke wa fulani, anatuma watu. Ni mke wa mtu yeye akamtamani.
Ndio.
Sio, umeelewa? Ni mke wa mtu yeye akamtamani.
Ndio.
Nimemwona mke anaoga, hebu nitieni yule.
Sawa sawa.
Nimeona mke wa mtu anaoga ni mzuri. Maana ni kwamba anamtaka huyo mke wa mtu.
Sawa sawa.
Kwa unye ndio maana kuna story moja nilikuwa naongea na Makilembe kuhusu mauaji ya Prigozhin.
Ndio.
Kuna kamanda mmoja kipindi cha Mfalme Daudi alikuwa anaua makamanda wenzake.
Ndio.
Lakini Daudi kwa sababu ya urafiki wa Daudi na ule kamanda, Daudi akashindwa kumuua.
Okay.
Sababu ya ukaribu, yani sasa yani, lakini Daudi anataka kumuua, yani dhamira yake ni anatamani yule jamaa auawe kwa sababu anaua makamanda wake.
Okay.
Yani yule jamaa alikuwa ana urafiki na Daudi kiasi kwamba kana uwezo wa kuwa makamanda wa pale ndani ya Israeli. Sasa Daudi anatamani kumuua lakini ni rafiki yake. Alivyokuwa nakufa Daudi akamwambia mtoto wake Suleiman, Suleiman, mimi nakufa mwanangu, sasa huyu fulani hakikisha unamuua.
Rafiki yake huyo.
Anamwambia mtoto wake sasa hapo.
Si ndio yule rafiki yake amuue.
Ambia Suleiman, mimi nakufa lakini mwanangu
Daudi anamwambia Suleiman. Suleiman alikuwa mtoto wa Daudi.
Ambia lakini mwanangu sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu bwana hakikisha unafanyaje? Unamuua.
Amuua.
Suleiman naye akukurupuka wala kumuua. Akamuita jamaa, bwanangu njoo wewe. Njoo bwana. Sasa wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe umefanya 1 2 3 kipindi cha uongozi wa baba yangu.
Ndio.
Sasa naomba ufanyaje? Ujirekebishe. Umeona jinsi principles zinavyoenda?
Ndio.
Na yani mambo ya kimungu, naomba ujirekebishe. Suleiman kampa ule nafasi ajirekebishe yule jamaa.
Ndio.
Jamaa naye pasipo kujua kama kinachomwinda ni kifo, hakujirekebisha, akaenda kufanya vurugu zake. Sasa Suleiman na yeye pia, hiyo clip ipo na nadhani iko YouTube. Suleiman na yeye pia, nimesoma majina hawa. Suleiman na yeye pia, mwana Makilembe Yesu ndo mtaalamu zaidi wa mambo.
Ndio, ndio.
Suleiman na yeye mwenyewe pia akamtuma mtu, bwana sasa yule bwana nimempa kamuue. Yule bwana akaenda kumuua. Alivyoenda kumuua, jamaa alivyojua anataka kuuawa akakimbilia kanisani kwenye mahekalo wanaita wenyewe.
Ndio.
Jamaa akamwambia bwana njoo bwana toka nje bwana nimetumwa na Suleiman toka nje. Jamaa akasema siwezi kutoka. Sababu alijua kabisa anauawa.
Ndio.
Yule jamaa aliyetumwa na Suleiman akarudi, bwana Suleiman yule ndugu yako alinituma nikamuue. Amekimbilia madhabahuni. Akamwambia hapana, kamuulie huko huko. Huko huko nikamuulia madhabahuni, huko huko kamuulie huko huko.
Ndio.
Kwa hiyo serikali Prigozhin alijichanganya, ndio yeye ni mzalendo wetu na nini, lakini sasa alijichanganya kwa sababu Vladimir Putin hasamei.
Edward Shirima.
Sio, umeelewa ndugu yangu? Unasikia Putin? Kwa hiyo Vladimir Putin sasa jiulize kama Vladimir Putin hasamei, Zelensky anasamehewaje? Sasa kauli aliyozungumza Dmitry Medvedev. Dmitry Medvedev alisema kwamba tutaipiga Ukraine.
Ndio.
Maana sasa hivi wameshambulia majengo 500,000 mpaka sasa.
Ndio.
Wameyasambaratisha majengo 500,000
Hapo ya Ukraine.
hapo Ukraine hapo. Alisema Dmitry hivi, tutampiga huyu bwana mpaka atambae kwa magoti mpaka Urusi.
Okay.
Wale watu bwana hawasamei.
Okay.
Hawasamei kabisa. Yaani wanakunyoosha vizuri, unyooke, unyooke ili asije mpuuzi mwingine kwa kipindi cha miaka 200, 300, 500 baadaye akaja akamesa tena.
Sasa unasema mwalimu, kwa nini wasimtoe huyu jamaa? Yaani kwa nini nani Ruto anasubiri kumuua Zelensky?
Sasa ndio hiyo hoja sasa, ndugu yangu, hata mimi mwenyewe nishaye kuizungumza, lakini kwa busara za kiimani katika mambo ya kiutu, sawa? Yule bwana hatakiwi kuuawa. Yaani principles za kivita hutakiwi kuwaua viongozi wa juu.
Kwa sababu naomba nichangie hapo kidogo. Ikiwa kwamba labda inaanza kunitia shaka sasa, kwa sababu kama nani walianza kurusha nani ilipoanza kurushiwa nani Urusi ilipoanza kupelekewa mabomu na kupigwa na hizi ndege ambazo hazina rubani za Ukraine. Baada ya hapo hapo ndo baadaye kaja nani akapigwa nani huyu Prigozhin akafa. Wakati mwingine nasema inanitia shaka kwa maana ya uchambuzi tu ninavyohisi kwamba huenda vitu vingine mabomu nani hizi droni zinarushwa ndani ya Urusi ili kutengeneza uhalali ya kwanza kuwa na hasira ya kuishambulia Ukraine, apige kwa kufumba macho ili alenge baadhi ya viongozi, kwa sababu naona sasa hivi naona kama anapiga yale maeneo ambayo viongozi wakubwa wa CIA, FBI wakiwa wakifanya mikutano, ndio sasa analenga pia kwenye ile mikutano anawaua sana sana sana. Huenda hii anatengeneza nani ya kila ndani kwa ndani, kwa sababu ukiangalia mifumo ambayo mara nyingi kwa uchambuzi kutumia wewe mwalimu, mifumo mingi ya unaonekana kwamba mifumo sasa bora duniani ni ya Urusi. Hii kuachia kwamba mpaka inaenda kupiga viwanja kufanyaje, hizi drone zinapenya kwenye ardhi ya Urusi, inaanza kutia shaka kwamba huenda sasa Warusi wenyewe wanafanya hivi ili kupata uhalali wa kuchapa vizuri Ukraine, japo pia kwa sababu wenyewe kwa mfano hii Crimea tu peke yake walipeka zile boti za kijeshi kushambulia Crimea, zimepigwa mapema sana, inakuwa zinapigwa sana sana sana, akiamua mwenyewe daraja anazilinda sana sana.
Ilikuwa ni usiku.
Sasa hizi drone kupenya zikaingia zikataka kupita mpaka Moscow, zinaenda huku kwenye viwanja vinashambulia majengo makubwa, na wakati mwingine sasa hakuna madhara makubwa ambayo yanaripotiwa kwa upande wa Urusi. Utasikia mashambulio ya Jumapili, hakuna madhara, watu walikufa wengi hivyo. Sio kwamba inatengenezwa history ili apate sehemu kuchapa.
Yote inawezekana, lakini pia vile vile
Naam,
drones ambazo zinaingia nchini Urusi nyingi zinapanguliwa. Nyingi sana zinapanguliwa, nyingi sana, lakini zinazotumwa ni nyingi zaidi.
ndio,
Na nadhani kuna kitu ambacho kikubwa tunakisubiri ambacho kinatafutwa.
ndio, ndio,
Sasa hivi kuna chokochoko hata Armenia na hiyo Uzbekistan wana kama wanataka kupigana hivi.
yes. Japo nataka nikuulize na hilo pia, Armenia na Azerbaijan. Sawa.
Na Azerbaijan, yes. Sasa jiulize kitu kimoja kwamba ni kwamba NATO kama NATO na Marekani wanataka kuingia vitani na Urusi.
Ndio,
Sasa hivi inatafutwa sababu
ndio,
wanataka kuingia vitani na nani? Na Urusi. Wakati huo huo NATO wanafahamu kwamba hawamuwezi, ila wanataka kujipima nguvu,
ndio, ndio.
na hawezi kuingia vitani na Urusi kwa sababu Urusi ana makombora yale ya nyuklia. Achana yale ya zamani, ana haya makubwa.
Okay.
Haya hiyo Satan 1, Satan 2, unaona hiyo Sarmat 1, Sarmat 2 mikubwa.
Ndio kaka.
Ndio kitu ambacho kinaogopesha wazungu kuingia pale Urusi. Unapokanyaga katika ardhi ya Urusi, unapokanyaga katika ardhi za Urusi, sawa?
Ndio, ndio.
Utapigwa kombora la nyuklia. Yaani hamna kingine, hata kuwa na muda wa kupoteza.
Okay.
Yaani Urusi hawezi hata kuwa na muda wa kupoteza tena, utapigwa kombora la nyuklia. Hamna kingine.
Ndio.
Maana ameshaandaa yako tayari. Jambo lingine,
Naam.
kwa nini Zelensky anapigwa sana kwa sasa?
Ndio.
Yaani makombora anatua, wameua juzi 40, wameua 16 kwa Odessa.
Ndio.
Iko hivi. Makombora ya Kanzali ya Urusi Ni supersonic speed.
Ndio. Ndio.
Makombora ya Kinzhal ni supersonic speed.
Ndio.
Taarifa zilizopo ni kwamba mifumo yote ya ulinzi ya magharibi haiwezi kuzuia yale makombora, hicho tu.
Ndio. Ah, okay.
Makombora ya Kinzhal hayawezi kuzuiliwa na mfumo wote wa ulinzi wa magharibi.